Nimefarijika kuona kwamba hivi sasa vijana wa Dodoma mmekuwa na mwamko mkubwa wa kuhakikisha mnaendana sambamba na maendeleo ya Dodoma, hasa baada ya kuwa makao makuu ya nchi. Hivyo najisikia faraja nikiona vijana mnajituma na kufikia hatua hii kubwa ya uwekezaji, ambapo haya ni maono na falsafa ya rais wetu mpendwa wa kuifanya Dodoma kuwa makao makuu ya nchi. Na Dodoma kisha kuwa makao makuu ya nchi, maana yake lazima uwe una huduma ambazo zinaendana na makao makuu. Dodoma hivi sasa imeendelea kukua sana katika kuboresha huduma mbalimbali. Ukiangalia miundombinu ya Dodoma imekuwa, lakini na watu wanaongezeka kuja, na hivyo hivi sasa tunaendelea kuhitaji huduma nyingi sana. Kwa hiyo leo nimepata nafasi ya kufungua duka la mjasiriamali kijana mwanamke Bi Harriet Gaspar, ambaye ameonyesha uthubutu wa kuanzisha duka la mapambo, lakini vile vile na mashuka na vyombo vya ndani. Kwa kweli hii inatutia hamasa kwa sababu tunaona kama vijana wa Dodoma hivi sasa wameanza kuchangamkia fursa na wanajitokeza kwa wingi. Sisi kama viongozi tunajisikia faraja kwamba yale maamuzi ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ya kuifanya Dodoma kuwa makao makuu hivi sasa yameanza kuleta tija ya dhahiri kwa wananchi wake, hasa vijana ambao wanatumia fursa vizuri. Rai yangu ni kuwaomba vijana wote wa Dodoma wahakikishe kwamba wanatumia fursa ya makao makuu vizuri ili waweze kujineemesha na kubadilisha maisha yao. Lakini vile vile pia ni sehemu ya ajira, kama Bi Harriet hapa ametoa ajira kwa zaidi ya vijana watatu ambao pia inasaidia kutatua changamoto. Kwa nitoe rai kwa vijana wengine pia kuiga mfano huu. Sisi kama viongozi tuendelee kuwaunga mkono kuhakikisha kwamba wanafikia malengo na matarajio yao. Kwa duka hili litasaidia sana wananchi wa Dodoma kupata huduma mbalimbali, na kwa sababu lipo katikati ya mji, ni eneo karibu, naamini wananchi wengi wa Dodoma watapata fursa hiyo. Lakini pia nikupongeze kwa kutoa ajira kwa vijana wa Kitanzania hasa walioko hapa Dodoma, ambao tunaamini kabisa kwamba kupitia uwekezaji huu na wenyewe watapata ajira. Rai yangu ni kuendelea kuwaomba vijana wa Dodoma watumie fursa hii ya makao makuu vizuri kama alivyofanya Bi Harriet hapa, na wenyewe pia wafanye uwekezaji katika mkoa wao na kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Dodoma hivi sasa inakuwa na huduma nyingi zinahitajika. Ni fursa ya kipekee hii kwa vijana wa Dodoma kuweza kujitokeza na kufanya uwekezaji kama huu ambao umefanyika siku ya leo. Mwisho kabisa, niwaombe na kuwatia moyo vijana wote kuacha kukata tamaa na wajitume, kila jambo linawezekana. Bi Harriet leo anatufungulia mlango vijana wengine kujiamini na kusimamia kile ambacho nakiamini, na naamini wengine mtaiga mfano huu mzuri wa kufanya uwekezaji hapa Dodoma.